Waziri wa Afya Aden Duale ametetea vikali mfumo wa bima ya afya ya kitaifa SHA, akisema umesaidia kupunguza gharama kubwa ya matibabu kwa wananchi. Akizungumza katika kongamano la siku mbili la Seneti mjini Naivasha, Duale amesema zaidi ya shilingi bilioni 105 kati ya bilioni 145 zilizokusanywa kufikia sasa zimetumika kugharamia huduma za afya kwa wananchi. Waziri huyo amesema mfumo wa SHA unastahili kuungwa mkono ili kuimarisha sekta ya afya. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru yu katika kongamano hilo na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Willy?
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi kwa kunipokeza usukani aghalabu kwa dakika kadhaa hivi tuweze kuchanganua mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye kikao cha asubuhi ya leo, na hali kadhalika tuweze kujumuika na baadhi ya viongozi hawa ili wakatueleze ni mambo gani ambayo yanahusiana na afya ya mwanadamu hapa nchini, na bila shaka mfumo mzima wa SHA ambao bila shaka umetiliwa doa na baadhi ya viongozi hawa. Na Waziri Duale, jinsi ambavyo uliweza kutangulia kusema hapo kwamba amesema zaidi ya bilioni 105 zimeshatumika katika kugharamia matibabu hospitalini, na kwa hilo pia ameweza kuongeza kwamba kuna visa 245 ambavyo vimo kwenye kitengo cha DCI na bila shaka vinaendelea kuchunguzwa, huku kwa sasa kuna faili 30 katika afisi hizo za DCI, na cha kutamausha ni kwamba baadhi ya wale ambao ni wasimamizi wa hospitali pale wamekuwa washukiwa kuu katika ubadhirifu wa hela kutoka sekta hii. Na pasi na kupoteza muda, ninaungana na baadhi ya maseneta ambao wamejumuika katika kikao hiki ili wakaweze kutueleza mengi. Hapa ni Mheshimiwa, karibu sana, utueleze kikao kimekuwaje na mambo yanaendelea vipi?
Kikao iko sawa tu. Kila mwaka tukianza session ya parliament huwa tunakuwa na kikao. Tuna mawaziri wamekuja kutueleza mambo mingi inahusika na kazi yao. Tuko na Waziri Duale anatueleza mambo ya SHA. Maseneta wanauliza maswali kule ndani, alafu tuko pia na waziri wa elimu tunamtarajia akuje aingie leo.
Katibu ameingia sasa.
Yeah, katibu ashaingia saizi, ameingia ndani na tuko na hiyo kikao. Tutauliza mambo mengi kuhusu mambo ya elimu, vile wanapeana disbursements kwa mashule, na tunaendelea, tutakuwa hapa leo na kesho. Yes.
Bila shaka swala la kuweza kuokota shilingi bilioni 142 na kuwa wametumia shilingi bilioni 105, ni wazi kwamba pesa zinatumika vilivyo, lakini lalama za kule nje haziwiani na hali ilivyo kule mashinani. Wewe ni seneta na nyinyi kazi yenu ni kutetea katiba.
Unajua lazima sisi kama maseneta tutetee katiba na yale functions, tunasema yale functions zenye zimepelekwa mashinani, devolved functions, ndio lazima tutetee wananchi. Pia hao mawaziri watueleze hizi fedha zinatumika namna gani, na hata zikitumika zinatumika kwa niaba ya, zinasaidia wananchi kwa niaba gani, na ndivyo tunauliza mawaziri hapa. Yes.
Bila shaka amezungumzia kuhusu hospitali zile za level 2 na level 3, na akasema kwamba viwango katika kaunti 26 zimekuwa kina mama wamefariki sana pale, na ipo jukumu kubwa la kuweza kufanya zile hospitali zikaweze kuwa zikitumika kwa kina mama kuweza kujifungua, na akasema kwamba bilioni 2 zimeshatolewa. Bilioni 2 zimetosha katika ugavi huo katika maeneo yote nchini, haswa maeneo kame?
Hazitoshi, tuko na devolved units 47, na haswa tunajua kuwa lazima pesa ipelekwe itoshe kwa zile facilities ama hospitali zenye zinatoa huduma kwa wananchi. Kuna level 2, level 3 hata level 4 hizo mahospitali, na pia kuna zile hospitali tunajua zinasimamiwa na kanisa na hizo ma private. Sasa zile maswali tunauliza ni aje waziri atatueleza mambo ya kupeleka pesa mashinani, na pia kuna lalama pale kwa wizara Wanasema kuwa pesa hazitoshi, na sisi kama seneti tunafanya oversight kwa mambo ya matumizi ya pesa na kuona kuwa SHA inafanya kazi. Na ndivyo tunauliza waziri atueleze kinaga ubaga hizo pesa zinapelekwa namna gani na zinafaa zipeleke kwa saa, ili tusiwe watu wanaenda pale kutafuta matibabu, wamama pale wanaenda kujifungua kwa hospitali na hakuna services ama hakuna services zinapeanwa kwa wananchi. Hizo ndio swali tunauliza waziri leo.
Bila shaka kumeibuka swali la mbona kuna kesi chache na visa ni vingi haviwiani. Hili pengo liko wapi? Ni baadhi tu ya maswali ambayo mmeuliza pale.
Ni vile wanaendesha mambo ya malipo. Mambo wanasema kuna claims zingine zikipelekwa zinakuwa za ukora, so, claims zenye haziambatani na zile sheria zenye zimewekwa ya claims. Sa lazima, unajua sisi kama maseneta ile inatuhusu ni kuona kuwa services inatolewa kwa wananchi. Hizo vitu zingine vile pesa unajua kuna pia uvujaji wa pesa inahusika. Watu wengine wanasema kuwa mahospitali wengine pia hawana claims ama hizo claims halali. Lazima tufuatilie tujue hizi claims zenye si halali ni ngapi, kama malipo ilipeanwa, kama mahospitali ziko fake ama sio hospitali ziko na maswali mengi, lazima watueleze. Ndio tunauliza leo.
La mwisho kabla sijampisha mheshimiwa mwingine, ningependa kuuliza ni lipi lifanyike? Kwa sababu mmezungumzia kuhusu pengo, mmezungumzia kuhusu ubadhirifu ambao ulioko sasa. Ni lipi lifanyike kutoka upande wenu?
No, sisi unajua huwa tunatumia maripoti. Tukiita waziri kwetu kwa kamati, tunachunguza mambo. Sisi tunataka suluhu moja kwa moja, hakuna mambo ya kungoja. Kwa hivyo zile maswali tunauliza hapa, tukirudi bunge, tukianza hii session ya bunge, bado tutaita mawaziri wakuje mbele yetu, sababu tunataka suluhu ya hapo hapo. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Tom Ojienda hapo. Asante sana Mheshimiwa, karibu sana kwenye mbashara runinga ya TV47. Masuala mengi yameibuka asubuhi ya leo, bila shaka yanahusu afya, na labda mwendo wa saa 8 hivi tutakuwa tukizungumzia masuala ya elimu. Kwa yale ambayo amekuwa akiendelea leo, bila shaka unayo yale ambayo umeuliza, wananchi wajue nini kufikia sasa?
Shukran sana. Ni nafasi njema sisi kama bunge la Seneti tunaweza kumuita waziri wa afya na kuweza kushirikiana naye kwa masuala tofauti. Na mimi ni naibu mwenyekiti wa kamati ya fedha, Finance and Budget, na pia mimi ni memba wa kamati ya afya. Nimepata fursa njema ya kuweza kumuuliza waziri kuhusu budget policy statement ambayo tumepitisha ama tulikuwa tunaangalia juzi wiki iliyopita. Swala langu haswa lilikuwa kana kwamba tuliweza kuona ministry imepropose kuongeza 13,000 CHPs. Currently tuko na 107,000 na wangetaka hiyo namba ifike 120,000. Na la kushangaza pia ni kwamba katika kamati ambayo mimi nakaa ya fedha tumepata ya kwamba zile fedha ambazo zilikuwa zinalipa wale 107,000 CHPs ambayo ni 3.25 billion bado ndio imewekwa kulipa wale 120,000. La kushangaza ni kwamba waziri hajaweza kuweza kuconfirm ya kwamba anaelewa hayo mambo. Yeye ameweza kusema ya kwamba hajui kama kuna CHPs ambao that is 13,000 ambao wanaongezwa, kwa sababu hizi document wakati ambapo zinakuja zimetoka katika zile different ministries. Lengo letu ni kuangalia ile maneno na ile proposal ya zile budget, na tuna ruhusa ya kuuliza kwa sababu kumekuwa na concerns na zile CHPs. Unapata ya kwamba first of all wamekuwa na delay za kulipwa. Kwa hivyo mkiongeza wengine na hamjaongeza fedha watalipwa na nini? Lakini amesema ya kwamba yeye hata hajui ya kwamba kuna mambo kama hayo ama uongezeko wa 13,000 CHPs, na akaturudisha kwa waziri wa fedha aweze kueleza alitoa hiyo namba wapi. Na ni la kushangaza kwa sababu mawaziri wanashirikiana katika mambo yao yote. Kumbuka health ni devolved, na ni swala imekuwa mwafaka. Jambo lingine limekuwa lile swala la kupata ya kwamba hospitali hazipati reimbursement yao ya SHA on time.
Zinaleta ile delay ya services kwa mwananchi katika the different hospitals wakati zile pesa hazijalipwa kwa wakati ambao unaofaa, na inaleta changamoto. Wanaeleza ya kwamba ni system zile unapata hospitali zinaweka haziwezi kuweza kupeana records mwafaka, kwa hivyo pia hawawezi kulipa. So unapata kuna gap ambayo tunaweza kuemphasize kwa ministry iweze kuensure na iweze kuwapatia kama ni formula ama framework ile wangetaka wafuatie, ndio wakati wana reimburse unapata ya kwamba zile documents wamepatiwa na hospitali zinaafikiana na standards zao, ndio tuweze kuensure ya kwamba kuna maximum reimbursement, mwananchi aache kuteseka. Let me tell you, mimi nilisomea dawa wakati nilianza, wakati wangu wa shule wakati ule, na mimi naheshimu sekta ya famasia kwa sababu ukimaliza kutibiwa na daktari, kama hujapewa dawa zako hakuna suluhisho, bado hujatibika. Na unapata changamoto inakuja sana haswa pale kwa madawa. Hospitali nyingi zinakosa ile dawa, na inakosa ile dawa kwa sababu ya ile changamoto ya unapata ya kwamba hawawezi lipa ile deni iko pale KEMSA. Tunavyozungumza kuna deni kubwa almost 5 billion ambayo iko pale. Lengine tuliweza kuzizungumzia kulingana na zile kamati mimi na serve wananchi ni jambo la UHC. Unapata kuna 8.9 billion ambayo iko katika deni, na tumeweza kupropose kama Senate ya kwamba hii pesa iongeze katika ile tunaita equitable share, upate ya kwamba hizi pesa zinakuja kila mwaka ziweze kushughulikia. Na sisi kama kamati ya afya pale katika bunge la Senate tumewezesha sana kuweza kupunguza hizi strikes, na ukiangalia zimeweza kupunguka kwa sababu MOUs mingi zimeweza kuafikiwa, na at the same time sisi tuna emphasize kukue na hii budget ingie katika equitable share, ndio madaktari wote ama sekta yote katika afya upate kila mwaka wako na fedha ambazo ziko pale kila mwaka. Tuachane na hii mambo mingi ya msukumano na zile strikes ambazo ziko.
Mheshimiwa, kabla sijampisha mwenzako mwingine ili akaweze kutueleza maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, ningependa kukuuliza hivi. Waziri amezungumzia kuhusu hili neno la kimombo care, na akazungumzia kwamba wakati mwingine tunapata wagonjwa wanalala wawili watatu, na akasema suala hili ni bugdha kwa wagonjwa na haistahili, na akasema kwamba sheria itakuwa kali sana kwa wale ambao watakapatikana wakifanya hivyo, kwa sababu wakati wanapewa barua ya kuhudumu, wanapewa barua ya kuhudumu ambayo inaonyesha pia idadi ya vitanda.
Kweli.
Mambo haya yatakuwa vipi kwamba hali iko hivi katika hospitali zetu?
Unaongea na seneta ambaye anakaa katika kamati ya afya. Mimi mwenyewe wakati tumefanya county visit, mimi mwenyewe na macho yangu hivi, si kuambiwa, nimepata Wakenya 6 kwa kitanda moja. Wakenya 6 ni kina nani? Haswa wamama, unapata wadada wadogo wamejifungua, wamefanikiwa, wakiwa na watoto wao wengine watatu. Hao ni Wakenya 6 kwa sababu ni Wakenya, ni wanadamu. Na ni jambo ambalo pia sisi tumeweza kuraise. Na unapata ya kwamba zile hospitali zinanungunika sana zikisema changamoto yao ni fedha. Kwa sababu nayo sheria inasema usirudishie mgonjwa mlangoni. Umeona nyinyi wana runinga, wakati mgonjwa anarudishiwa pale, runinga zote ziko pale. Na unapata ya kwamba ule mgonjwa akikosa kuhudumiwa inakuwa swala ngumu. Suluhisho ni lipi? Suluhisho ni kwamba kuwe na fedha zaidi katika health sector, kuwe na more funding. Na sisi kama kamati ya bajeti tuna propose hata 458 billion katika equitable share, ndio hizi hospitali ziwe na facilities enough. Shukrani sana.
Asante sana kwa muda wako. Kabla hatujarejesha usukani studioni, wacha tumpate kiongozi hapa. Mheshimiwa, karibu sana. Tuko TV47 Mbashara. Labda kwa wale ambao hawakufahamu, unaweza jitambulisha jina, na tunazungumzia swala ambalo limekuwa likiendelea hapa chini tangu media.
Mimi naitwa Okong'o Omogeni, mimi ni senator wa jimbo la Nyamira. Yeah.
Kwa wale ambao hawakufahamu, na tueleze kikao kizima kimekuwa kikiendelea hapa na masuala muhimu kuhusiana na sekta ya afya yamekuwa yakiendelea.
Tunajaribu kujitayarisha sasa, tunaenda katika ule muhula wa nne wa bunge la Seneti, na leo tunajaribu kuangalia serikali imefika wapi kuhakikisha kwamba imefanya yale ambayo imeahidi Wakenya. Kama leo tumekuwa na waziri wa afya, tunataka tuulize wale Wakenya ambao hawajiwezi, wale tuliambiwa kwamba watapata huduma ya afya bila malipo imefika wapi? Na serikali inatueleza kwamba imewahi peana huduma hizo kwa karibu familia 500, 558,000, na tumemwambia waziri atueleze katika majimbo yale 47 ni Wakenya wangapi wameweza kufaidika kutoka hayo majimbo. Pia katika maneno ya afya tunaelezwa kwamba kuna Wakenya ambao huenda katika zile facilities za serikali Wamepata kwamba zimejaa na wananyimwa kupata huduma katika zile hospitali za kibinafsi. Sasa tumeeleza ni kwamba ni mikakati gani imewekwa na shirika la SHA kuhakikisha kwamba ikiwa mahospitali ya serikali yamejaa, Wakenya waweze kupata huduma katika zile hospitali za kibinafsi. Pia tungetaka kujua wale Wakenya ambao hawezi kupata matibabu katika hospitali zetu humu nchini, wangetaka wapate matibabu yenye ujuzi zaidi katika mataifa ya kule nje, ni mikakati gani serikali imeweka kuhakikisha kwamba Wakenya hao wanaweza wakasafiri nje wakitumia ile kadi ya SHA ili waweze kupata matibabu katika zile mataifa za kule nje.
Na ninaelezwa muda wangu unazidi kuyoyoma, lakini la mwisho swali labda ningekuuliza mheshimiwa. Kikao hiki kina umuhimu mkubwa sana kikizingatiwa ni cha mwaka wa 2026. Kwa wakati ujao kama huu tutakuwa tukielekea siasani na katika uchaguzi mwingine. Kwenye mizani yenyu kama seneti, ni kipi ambacho mnacho cha kujivunia miongoni mwa wananchi? Utarudi kule mashinani kuenda kuomba wananchi kura, ni yapi ambayo ungetaka mkaweze kupongezwa kwa yale mmefanya?
Mimi yale naweza kupongeza zaidi ni jitihada ambazo tumefanya kuhakikisha kwamba kaunti zetu zinapata pesa za kutosha ili kuweza kupeana huduma kwa wananchi. Haswa nikiongea kuhusu jimbo langu la kule Nyamira, sasa hivi tumefikisha ile pesa ambayo tunatuma katika majimbo, kaunti ya Nyamira inapata zaidi ya bilioni 6.1, na mimi nilipoingia ilikuwa bilioni 4.3. Kwa hivyo unaona kwamba kama ingewezekana kwamba gavana pia anajitahidi kupeana huduma, tungekuwa tumeenda mbali. Lakini la staajabu ni kwamba waziri wa afya amenena kwamba kati ya zile kaunti 10 ambazo ziko nyuma kabisa katika kupeana huduma za afya, Nyamira iko ya mwisho. Ni aibu kwa wale ambao wanasimamia kaunti yetu, haswa gavana wetu.
Andrine, bila shaka Mheshimiwa Okong'o Omogeni hapo, seneta wa Nyamira, akisema mambo ni kanganya na huenda yakaja, sijui wakirudi kwa wananchi kuweza kuwaomba kura, jinsi ambavyo anavyosema rais, tutatumia scorecard ili kuweza kuomba nafasi nyingine ya utawala kwenye ngome ya kisiasa hapo na viti vya uongozi hapa nchini. Ni maswala mengi tu, tungalikuwa na muda zaidi. Producer wetu pale Bwana Mgonyi angekuwa ametupa nafasi zaidi, tungeweza kuzungumzia mambo haya kwa mapana na marefu, lakini ni hayo tu kwa sasa, na natumai wewe mtazamaji na msikilizaji wetu popote pale ulipo umeweza kupata kwa mapana na marefu ni yapi ambayo yanaendelea hapa. Labda kwa mafupi tutakuwa tukiarifu katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Kwa sasa kutoka upande huu wa kaunti 032 eneo la Naivasha, na kurejeshea majembe mwenzangu Andrine Kilemi.
Asante sana Willy Dennis Njiru, bila shaka majembe nimeyapokea. Mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na kongamano la maseneta linaloendelea huko Naivasha utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye, kujua ni yepi ambayo yamejadiliwa kuhusiana na sekta hiyo ya